Wa 8. Nitakuwa nasoma nikitafsiria maana yayo. Kwa nini? Luka 18:1 mstari wa 8. Biblia inasema
Huyu Yesu ni nani?
akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Mungu hataki watu wanaokata tamaa.
Alitenda miujiza.
Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, hakikisha kwamba moyoni mwako usikate tamaa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kuna maisha yatakuja
Yeye ni Bwana wa mabwana.
yatakupiga, inaweza ikatokea ukakata tamaa, lakini usiendelee.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Inaweza ikatokea ukakata tamaa kama mwanadamu, ndani ya masaa kadhaa, ndani ya siku mbili tatu, ila siku ya nne jitie nguvu, kwa sababu Mungu ni rafiki wa wale ambao hawakati tamaa.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya.
Ukitamani kuwa rafiki wa Mungu, hakikisha usikate tamaa.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza.
Angalia, hata kama kuna hali unayoipitia ni ngumu sana, hakuna mtu anaweza akakupa majibu ya hiyo hali ulionayo.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Usikate tamaa. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Hao waliowaambia ni wanafunzi wake, wasikate tamaa.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Maana yake kuna uwezekano katika maisha ya mtu kukata tamaa.
Haleluya. Il est le Tout-Puissant.
Kuna mambo yatatokea kwako na utajikuta ni lazima ukate tamaa.
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Kuna maisha unayoyapitia yatasababisha ukate tamaa.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Kuna umri utafika ukijiangalia na ukiangalia mbele, ule umri utasababisha wewe kukata tamaa.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Ila kumbuka ninachokwambia ya kwamba Mungu uliyomwamini Kristo Yesu anasema
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
inatupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa.
Il est le Dieu fort. Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Maana Yesu anajua kuna muda watu wanakataka tamaa.
Alléluia.
Yesu anajua, lakini ndio maana anasema najua kukata tamaa kupo, ila kumbukeni ya kwamba ukikata tamaa maana yake umepoteza kila kitu.
Nani moko kokokana na yo. Haleluya, haleluya. Mosusu te kaka yo Baba. Haleluya. Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Unahitaji kuwa na matumaini tu, kwa sababu chochote chenye pumzi, chochote chenye pumzi kabisa lazima kitumaini ya kwamba kuna kitu kizuri kitakachojitokeza.
Nimetupa na ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Sikiliza, haijalishi
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya.
miaka na miezi na mazingira yanafilisha mtu.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Unapoiangalia, unaangalia kwa macho ya nyama, unafeli kabisa, unafeli, unapoteza kabisa nguvu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Lakini ukiwa unamtumainia Bwana zaidi, hakika atakupa bila kuangalia miaka.
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Nasikiliza Roho Bwana akinifundisha kitu. Unajua, ukiwa na matumaini, hata umri umeenda, haujapata unachokitafuta, matumaini yako yataumba kile unachokitafuta kwa majira na kwa nyakati iliyo sahihi.
Chamakanda moila shada ya kwamba kubaki eyo jikumbi jani ja kujibikila munya nzambi senga muntu. Ale haleluya.
Maana yake matumaini yanaumba, matumaini yanatengeneza, yanajenga.
Haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga. Hale hale hale, kwa sababu Yesu ananilinda.
Sasa angalia mstari wa pili anasema, akasema palikuwa na mkazi katika mji fulani,
Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
amchi Mungu wala ajali mtu.
Ale hale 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 haleluya.
Yaani jamani, hatari. Kwanza amchi Mungu, maana yake ana tabia mbaya, ana maisha mabovu, anaamini ya kwamba yeye ndio yeye, ana kiburi cha hatari, yaani anajiona yeye basi.
Haleluya. Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, simu janja, uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Na jambo la pili, hata mwanadamu yoyote hawajali, hamjali mtu, ana maisha yake mwenyewe.
Kuna Mungu mkubwa kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkubwa. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo. Nani kama Yesu hayupo? Nani?
Ana pesa yake mwenyewe, ana shule yake mwenyewe.
Hale,
Wataniambia nini hawa maskini hao?
huyu mtu ni wa pekee sana.
Nani anapiga hodi pale?
Haleluya.
Ah, toka.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Nani? Mwambie hayupo. Na watu wanapenda kuombaombana sana.
Changamoto iliyokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Hamjali mtu. Bosi, nina njaa, mwai.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Nilikuwa natafuta mshahara wangu. Unajua kulipa watu?
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukuwa mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo halijakuwa, maana yake haitakuwa.
Umefanya kazi gani? Kwanza unakujaga saa ngapi kazi? Eh? Umeuza vingapi tangu uanze kuja hapa, bidhaa ngapi?
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Kwanza angalia ulivyo.
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Hivi kweli wewe ni mtu kweli? Kwa hiyo ulienda kudai pesa yako kwa sababu hawajali watu. Wewe ndio unamwambia samahani bosi, hela yako. Kwa hiyo hali yake mwanadamu sio chochote kwake, kwa sababu ndani yake anajiamini mwenyewe, ana pesa, ana maisha. Ataniambia nini?
Mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Hata kama utapita kwenye changamoto kama hii, Bwana anasema usikate tamaa.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza.
Hata kama wote watakudharau, usikate tamaa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeye ni Bwana kwamba Bwana.
Mwambie jirani yako usikate tamaa, utakuwa rafiki wa Mungu.
Haleluya.
Ayubu amebaki kuwa rafiki wa Mungu mwema kwa sababu hiyo kutokukata tamaa.
Huyu mtu Yesu ni nani? Yeye ni nyota ya asubuhi.
Kwa sababu waliotamani kumkatisha pia tamaa, mke wake, fikiria, mtu wa karibu, Bwana mlani Mungu wako na ufe.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea.
Ayubu akamwambia, wewe mwanamke mjinga sana,
Haleluya.
yaani mjinga kabisa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa Mungu atupokee tu vizuri, kwa Mungu tunapokea pia mabaya.
Haleluya.
Kwa hiyo unapofanya matumaini yako yazidi kuishi ndani ya moyo wako, unatengeneza muujiza mkubwa ambao hapata kuja kutokea mtu atakayelingana na wewe ambaye alikuwa ameshapata kabla yako.
Alizaliwa kimuujiza. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Biblia inasema huyu mkadhi,
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
katika Biblia ya Kiswahili iliyotafsiriwa wameandika kwamba ni hakimu.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Huyu hakimu amesoma, anajua sheria, anajua katiba ya nchi, yupo vizuri kabisa, ana pesa na kila kitu, hamjui Mungu, hamchi Mungu, anafanya anachotaka.
Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Maana yake muda mwingine anawadhulumu watu.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Jambo la pili, mwanadamu yoyote si kitu mbele yake.
Alléluia, alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Lakini Biblia inasema na katika mji huu palikuwa na mwanamke mjane
Allez, allez, alléluia.
aliyokuwa akimwendea
Quel est cet homme de Jésus?
endea akisema, nipatie haki yangu na adui yangu, nipe haki yangu na adui yangu.
Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu
Huyu mwanamke mjane katika ule mji alijua ya kwamba huyu jamaa hakimu, huyu jamaa hawajali watu, hamchi Mungu.
Alléluia. Nani moko kokokana na yo? Allez, alléluia, alléluia.
Lakini mwanamke akasema kwa sababu anajua sheria, yeye ndo ana nguvu ya kunipa haki yangu na mtesi wangu.
Mosusu kaka yo. Kaya te ili kukufuata Yesu.
Kumbuka jana tumejisoma habari ya Samsoni.
Nimeepuka na ujinga
Wanamwambia hivi Delila,
yako Yesu.
tupe nguvu ya Samsoni akwambie namna tutakavyomtesa.
Marafiki wakanya kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu, zaidi haleluya.
Kwa hiyo waliokuja walikuja kwa ajili ya kumtesa Samsoni. Sikiliza, kumtesa mtu si kumuua tu, wanakuacha hai ili wanakusumbua, wanakuzalilisha.
Hata kama wataniua sitahuzunika, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Anaposema mtesi wangu, yule mtesi wake huyu mama mjane alikuwepo, alikuwa anaishi, lakini alikuwa anamzalilisha huyu mama.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Huyu mama alikuwa akizalilika katika haki yake, lakini yule mtesi wake alikuwa na nguvu. Alipoteza mume wake huyu mama. Yawezekana ni kitu, kiwanja, nyumba, mashamba, kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanya nguvu yake.
Mokamba Nzambe ya molimo Shaddai okamba Chikumbija nijiki
Lakini mtu Salama, aliyokuwa anamtesa alikuwa na amani, alikuwa na furaha na watoto wake. Lakini yule mama akasema, haijalishi nateseka, lakini nitapata haki yangu tu. Leo unahitaji kupata haki yako tu.
Kusikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe
Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
iwe kwenye ndege, unasafiri, jua ya kwamba kuna mlinzi wa Nazareth.
Samsoni alipopoteza nguvu yake, watesi wake, nikaanza kuelewa kumbe adui, mtesi wako, mpinzani, kumbe hivi vitu vina maana.
Upande wako wala usihofu. Liko jina la Corona. Kuna Mungu tu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama nani kama Yesu, nani kama Yesu?
Kumbe mtesi wako yeye hataki ufe. Anataka kutandike, anakutandika, anakuangalia unavyoteseka, unavyolia, anasema bado subiri kutandike tena.
Mtu ni wa haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, tegemea
Yaani nia yake si wewe ufe, nia ni kwamba wewe uumie, yeye aanze kuangalia. Maanake umekuwa kama sijui mdoli.
katika maisha yako haiendi, haitakuwa hiyo changamoto.
Unajua kuna mdoli fulani hivi huwa wanaichezesha chezesha.
Tatizo liliingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Kuna watu hapo nyuma wakifanya hivi ndio wanafanya hivi. Sisi kule nyumbani tunaitwa viva.
Kama lilikuwa na nguvu, nilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Mnaijua hizo? Kuna kama mtu
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
ana vitu hapa kama kamba akifanya hivi ndio watu wanacheka.
Amini na upokee hiyo katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe. Na kale kanapocheza hivi, kuna watu wanakuja wanaweka pesa pale. Watu wanampa, jamani, kanapiga na muziki, kanapiga na tumiguu, watu hela wanatoa. Ndicho walichomfanya Samsoni. Nia si kumuua Samsoni, kumkata kichwa.
Nani?
Nia ni kwamba tumtoboe macho, baadaye tumlete awe kama kile kichezesha, sijui kinaitwaje hicho.
Tu Yesu ni nani? Haleluya.
Toyo.
Alitenda miujiza, haleluya.
Sasa kama amesema toyo, nishangaa. Toi.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Anaita toi. Kiswahili kizuri.
Haleluya.
Toi.
Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya.
Nitaangalia kwenye kamusi. Mwana
Huyu mtu Yesu ni nani?
sesei. Sesei. Nitaangalia tena kwenye kamusi.
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Toi mwana sesei. Nitaangalia kwenye kamusi. Kwa hiyo huyu mwanamama
Yesu ni nani?
hakuwa na mtu wa kumtetea, ila alikuwa na kitu cha thamani kuliko yule ambaye aliyokuwa na nguvu.
Haleluya.
Alikuwa mjane, ila alikuwa na vitu vya thamani.
Haleluya.
Lakini yule mtesi wake, yawezekana ni mwanaume au mwanamke, alikuwa kabisa
Alizaliwa kiza, haleluya.
ana maisha, yawezekana ana mume ana mke, ila alikuwa ana kitu ambacho yule mjane alikuwa nacho.
Ni nani?
Ndipo akakitamani kile kitu cha ule mjane, kwa sababu kama kilikuwa cha thamani, yule mtu asikwenda kukitafuta.
Yeye Bwana,
Kama mtu ameenda kutafuta kile kitu, maanake kile kitu cha ule mwanamama kilikuwa cha thamani kuliko cha ule mtu mwingine.
Yesu ni nani?
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Haleluya. Quel est cet
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Haleluya.
Maana yake huyu mtu akaanza kufuna, akaanza kujidai juu ya maisha ya ule mama.
Il est le Haleluya.
Mwenye kitu anateseka nje, yeye ambaye sio mwenye nacho anapata raha, yupo kwenye raha, hana cha kusema, atanifanya nini huyu maskini tu.
Quel est cet homme? Quel est cet homme de Jésus, cet homme de Galilée?
Wakati maskini sio yule mjane, maskini ni yule, kwa sababu ulikuja kutafuta cha mjane, wewe ndio maskini.
Quel est cet homme de Jésus? Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia.
Huyu mama ni mjane sawa, lakini alichokuwa nacho kilikuwa cha thamani kuliko yule mtesi wake. Na ndio maana mtesi wake alikuja kuchukua na hiyo fasi ili yeye azidi kusifiwa.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Hapana, hapana, Yesu anakurudishia haki yako.
Nani moko okokani na yo, ale, haleluya.
Sema tena hapana, Yesu anarudishia haki yangu.
Mosusu te kaka yo papa.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Nilikuwa naongea na mangu moja siku ya jana, alikuwa ananiambia kitu kimoja, akaniambia kuna mtoto wa wifi yake alikuwa anamwambia zamani, alikuwa anafanya biashara.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
Alikuwa anamwambia hivi wakati watoto wake ni wadogo wadogo, akasema watoto wako wakija tu kwenye biashara zangu huwa nauza sana,
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Amesema na mimi natamani waanze kuja sana kwenye nini? Kwenye biashara yangu. Yaani wanekaa tu. Yaani wao wakiingia tu pale dukani, bidhaa inatoka.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Umeelewa hapo? Maana hao watoto walikuwa wanaendesha biashara ya mtu.
Huyu Bwana Yesu ni
Uwepo wa hao watoto ulikuwa ni chanzo cha mafanikio ya mtu mwingine.
haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwenye watoto hakutambua kwamba ndani ya watoto wake kuna neema ya kusukuma vile ambavyo haviwezekana na vikawa.
Chamakaneza moyo shalala kwamba kubaki eyo jikumbi jani jakutibwi kila munya nzabiseba machite.
Hivi kuna mtu mmoja amenielewa. Lakini nasema baadaye ndio nikaja kujua,
Hale hale haleluya haleluya.
kumbe wanangu walikuwa wanatumikishwa kabisa hivi, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale hale haleluya, sababu Yesu ananilinda.
Jina la Yesu ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamama hakukata tamaa, ingawa alijua yule hakimu ana tabia mbaya, ana maisha mabaya, maisha yake hamjali mtu, lakini alijua nikimsumbua sana
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda. Hale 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 haleluya haleluya.
ataleta. Yesu anasema, lakini kwa kuwa mjana huyu alimuuzi, nitampatia haki yake.
Unaposikiliza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege ukisafiri, jua ya kwamba kuna mlinzi mkuu Yesu Kristo Mwanazareti.
Mstari wa 5, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi aliye upande wako, usiogope wala usihofu.
Yaani ule mama alijua sina nguvu ya kwenda kupambana na yule aliyochukua vitu vyangu, ila naenda kwa mtu mwenye nguvu zaidi, anaweza akanipa.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nani kama Yesu?
Yoyote anayojidai ana nguvu, kuna mahali ambapo naye ni dhaifu.
Hale hale haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Mmoja akaomba pamoja nami akasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu shangilia tena kwa ajili ya Bwana. Hakutatoka mtu mwenye nguvu pasipokuwa na udhaifu wake.
naye atazidi kukutendea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Mtu mmoja anasema amen.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako litakuwa, lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja litakuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamke alijua huyu ana nguvu kwangu, amechukua vya kwangu, ila udhaifu wake ni huyu mtu anayejua sheria.
Kama lilikuwa na nguvu lilitamani kukuwa mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo halijakuwa, maana yake haitakuwa.
Nikenda kwa huyu anayejua sheria, haijalishi utajiri, pesa alizonazo, atakuwa dhaifu.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Na mwenye sheria atashinda kwa sababu anaijua sheria vyema.
Amen.
Wote ambao waliojinua katika maisha yako wakadai wana nguvu, yupo mmoja anayewafanyaka kuwa wadhaifu, ni Yesu peke yake. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa vizuri ya? Yule anayejifanya kuwa kwamba ana nguvu sana, ni hodari sana, mbele ya mmoja tu, naye ni dhaifu.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Yesu Kristo anawafanya watu wote wanayojidai kuwa na nguvu kuwa dhaifu mbele yake.
Alitenda miujiza. Haleluya.
Unajua kwa sababu gani?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kupe sababu moja. Kwa sababu Yesu aliwashinda akiwa dhaifu.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Sipigi hapa sasa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Yesu ameshinda mapepo akiwa dhaifu.
Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi.
Yesu pale msalabani Kalvari hakuwa na nguvu, alikuwa dhaifu.
Haleluya.
Anasemaje?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Baba, mbona umeniacha? Maana yake alijikuta yuko dhaifu.
Haleluya. Anasema inatokea.
Katika udhaifu wake wa kuachwa, ndi katika ule udhaifu ndipo akaanza kushinda vita katika udhaifu wake.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Angalieni jamani, Wakolosai.
Alizaliwa kimuujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Wakolosai 2:14, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaibomolea msalabani.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja anasema amen.
Alléluia.
Wakati Yesu yupo msalabani katika hali ya udhaifu, yupo dhaifu, anachana katiba ya giza.
Il est le Tout-Puissant. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Yupo dhaifu kule msalabani, hana nguvu yoyote pale msalabani, kwa sababu tayari ameshalia, Baba, mbona umeniacha?
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Pale hawezi akajitetea, ila katika ulimwengu wa roho akiwa anachana katiba na sheria zote za kuzimu.
De Jésus.
Jambo la pili, akisha kuzivua enzi na mamlaka katika udhaifu wake, akashinda mapepo.
Allez, allez, tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Akiwa dhaifu msalabani, ndipo hapo akashinda mapepo. Mwanzoni alipokuwa na nguvu, alikuwa anafukuza mapepo watu wananyenyekea. Ila alipokuwa msalabani hakufukuza pepo tu, hapana, akashinda mapepo, akamiliki juu yao, akawavua, akavua enzi.
Sababu yake,
Manake hapa hana msaada tena wa Mungu tu. Mungu amemwacha katika udhaifu wake, na udhaifu wake ukaondoa Lucifer mahali alipokuwa, akaondolewa. Kuanzia leo umiliki wa uchumi hautakuwa wapi?
sitarudi nyuma,
Msalabani. Hey, watu wakimwangalia wanamtukana, wakiangalia wanasema jiokoe.
niko na
Kumbe alikuwa akiokoa maisha ya watu katika udhaifu wake.
Bwana Yesu ni nani?
Waliokuwa wanajidai wana nguvu, wanatembea, walikuwa hawajui ya kwamba yule wanayomwona dhaifu anatenda vitu vya ajabu.
Makanda
Kama Yesu ameshinda katika udhaifu wake, alipokufa ndipo Mungu anamupa jina lipitalo majina yote, na akatwaliwa akaenda juu, akekaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maana yake Yesu amekaa katika utukufu na nguvu kubwa. Kama aliwashinda katika udhaifu wake, je, sisi leo tunayomwamini yeye aliyoketi katika nguvu ya Mungu tunafanyaje?
Haleluya. Sitaogopa corona kwa sababu Yesu ananilinda.
Biblia inasema tunashinda. Safi.
Ale, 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 ale.
Wote wanayojidai wana nguvu wana udhaifu wao. Yesu ni udhaifu wa mapepo.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu.
Wakimsikia tu wanaachilia. Yesu akifika kwenye kambi ya giza,
Bwana wa majeshi kwa upande wako, wala usiogope.
moja kwa moja watu wote wanakuwa dhaifu.
Kuna Mungu mkuu corona, kuna Mungu mkuu.
Sio tu wao, hata wewe
Ndio maana tumesema ya
akijitokeza mbele yako utapiga magoti, utakuwa dhaifu,
nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu?
kwa sababu nguvu alionayo ni kubwa.
Ale, ale, ale. Huyu mtu ni wa pekee sana.
Natamani kuambia kitu kimoja asubuhi ya leo. Wale wanayoweza wakachukua na kumiliki, kurejesha yale yaliyokuwa yamechukuliwa na watu wengine ni watu wenye moyo wa bidii.
Ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutendea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haieje, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa.
Atakurejeshea mapema. Angalia Yesu anasema kitu kimoja, mstari wa 8 ili tumalizie, kwa sababu tutaomba kesho.
Mtu Yesu ni nani?
Mstari wa 6 anasema, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazaliwa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanayomlilia mchana na usiku?
Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kumbe kuna vitu vingine tuna uwezo tukavipata tu kama tutaomba usiku, tukaomba mchana.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Maana yake ni hatumpi Mungu nafasi ya kutusahau.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Maana yake maombi yetu muda wowote yapo mbele yake.
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Mtu mmoja amenielewa vizuri.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Anasema 7, na Mungu je, atawapatia haki wateule wake ndio ambao usiku na mchana?
Haleluya.
Nawaambia atawapatia haki upesi.
Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Walakini atapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza.
Haki atawapa wepesi.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
7. Shida, akija Yesu atakuta imani?
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Maana yake ukishapewa, ukipokea kile umeshapokea, una uhakika ya kwamba utalinda wokovu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Ndio swali yake hapa.
Tom de Jésus.
Je, ukipata ndoa unayotafuta una uhakika Ile ndoa itakuwa ni chanzo cha wewe kulinda wokovu na kuendelea na wokovu wako?
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Je, ukipewa kazi unayotafuta una uhakika kabisa kabisa ya kwamba hautaanza kwenda kwa wanawake wengine?
Il est le Tout-Puissant. Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Je, ukipata kazi
Alléluia.
una uhakika mume wako atakuwa na sauti kweli?
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Mungu anauliza, je, ukishapewa imani itabaki?
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia.
Akirudi una kazi sawa, amekupa imani yake je?
Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, allez.
Unaona anavyoongea, nitakupa sawa, imani yako je?
Quel est cet homme de Jésus?
Kumbe kuna vitu vingine Mungu anakataa kutupa.
Alléluia.
Anapoangalia huyu nikimpa leo, kesho
Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
mimi anatunza huyo, tunza huyo, ndio unatunza zote,
Alléluia. Nani moko kokokani na yo? Allez, alléluia, allez.
ndio unakuwa bosi wa kusapoti sherehe za watu.
Mosusu te kaka yo papa. Alléluia.
Unaona?
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Yaani 70 nasema nitatoa 210,000, tayari nawaleta na watu wengine.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Yaani wewe ni unaanza kuchukuliana mpaka na kadi. Yaani wewe utaingia, hauna kadi. Na wewe hauna, na wewe, na wewe.
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
70 70 watu wawili wawili. Chukua, leta makadi matatu, 201,000 na 10,000 nitawachukulia.
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Unakuwa msapoti wa masherehe ya watu. Je, Mungu akikupa wewe utatunza imani?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kumbe shida si kupewa na Mungu, shida imani yake utailinda.
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Sasa leo kwa sababu hatuombi, tutakuja kuomba kesho. Utaenda kuwaza nyumbani kwako kwamba utalinda imani. Mungu akishakupa sura ikabadilika, wanasema pesa inatakatisha, ukatakata ni sabuni ya yani, ukatakata kweli, shavu likatoka kweli kweli.
Chamakanda Zambia moyo mlela shada ya kwanga kubatu eyo. Jikumbijani ja kujibwikila munya nzambi sendwa mtu Ale ale haleluya, haleluya.
Una uhakika utakuja kusali tena asubuhi?
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale hale haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda. Haleluya.
Haya ni maswali. Yesu anasema kukurudishia haki yako ni jambo zuri, ila imani yake naye akija ataikuta imani yake bado ipo.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda. Hale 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 haleluya.
Ile imani uliyokuwa unamtafuta nayo usiku na mchana, naye akakupa, anauliza hiyo imani itakuwepo?
Hale. Utakaposikiza neno hili, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareti.
Shida kumbe ni imani.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
Kumbe wanangu, tunachelewa wenyewe imani.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
Kwa Mungu akichungulia anasema
Kuna Mungu mkuu.
huyu acha endelee kusota kwanza, kwa sababu nikishaachia tu huyu, aya,
Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale hale haleluya.
tuko pamoja rohoni baba.
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Unakutana wote, tuko pamoja baba, pamoja rohoni, tuko pamoja.
Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atakutegemea.
Jamani, pamoja wapi? Rohoni. Rohoni tunaonana kweli?
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Kwa sababu na wewe utajiri unaotafuta sio wa rohoni, unatafuta uwe nao mwilini.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililoingia, halitakuwa. Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kuwa mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5, 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Yesu pia anataka kukuona kweli. Uwepo wa mwili wako uliokuwa unaomba Mungu naye akakupa katika mwili, anataka hiyo imani iwe na mwendelezo.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Mungu akikuinua, tunza imani. Mungu anawatendea watu ambao anajua hawa hata nikiwapa imani watakuwa nayo. Ndio maana kuna watu wengine wanapitishwa kwanza milima mabonde, milima mabonde, milima mabonde. Mungu anawajenga. Mungu anawajenga. Ndio ile enda usiku nenda mchana, nenda usiku nenda mchana, nenda hiyo. Kadri unavyozidi kusota kidogo, ti ti ti, muda unapofika Mungu anakupa, anakuangalia sasa.
Mtu Yesu ni nani?
Sema sawa,
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
huyu hapa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Mungu atubariki.
Alitenda miujiza.
Shangilia kwa ajili ya Yesu. Mwambie jirani yako, shida si Mungu, shida ni imani yetu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Mwangalie vizuri.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Mwambie shida ni imani.
Haleluya.
Mtu mmoja anasema amen.
Huyu mtu Yesu ni
Mtu mmoja anasema amen. Amen. Kwa hiyo kesho asubuhi tukija tutaanza kuomba na huu mstari.
yeye ni nyota ya asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ndipo tutaomba na mistari hii ya Biblia tuliyojifunza asubuhi ya leo kwa ajili ya kwamba Mungu
Haleluya. Anasema inatokea.
atupe haki yetu, na nina uhakika atatupa kwa neema yake.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ila akikupa, linda imani.
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Mama Sesi, Mungu akikupa utalinda imani kweli?
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Sasa jamani, familia yangu wameinuka wote.
Haleluya.
Wamesema bora nirudi tu Uislamu kwa sababu nimetengwa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Mungu ameshakupa tayari.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Anaangalia anasema, haya, subiri nimuinue tena mwingine mtesi.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Hivi jamani, mioyo yetu tujichunguze kweli.
Il est le Tout-Puissant.
Mungu akikupa kweli?
Alléluia.
Hiyo ndio swali la kujiuliza.
Quel est cet homme de Jésus?
Kwa sababu kumbe shida ya Yesu imani yake ndani yetu.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Inamisha kichwa chako chini.
Quel est cet homme de Jésus?
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Sema nami Bwana, nielekeze zaidi, nifundishe namna ambayo nitakayoishi na wewe Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Nitengeneze zaidi ili ukanipe kilicho haki yako kwa jina la Yesu.
Alléluia. Il est le Dieu fort.
Ndani ya siku ya leo, sema nami Mungu.
Allez, alléluia.
Ee Roho Mtakatifu, sema nami, nielekeze roho ya kiburi, roho ya jeuri iliyokuwa ndani yangu, iliyojificha, kwa sababu wewe unanijua vizuri, wanijua vyema, unajua maisha yangu ya baadaye.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Nani moko okokani na yo? Alléluia. Mosusu te kaka yo.
Yawezekana Baba, ndani yangu kuna kiburi ambayo mimi sijui, kuna jeuri ambayo sijui Bwana.
Niacha vyote ili kukufuata Yesu.
Ninaomba Bwana, katika jina la Yesu, nilinde Bwana, nifundishe zaidi namna ambavyo nitakayomiliki yale ulioniahidi kwa jina la Yesu.
Nimetupa na ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
Amen. Mungu akubariki sana.